Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa nini leo sisi tunajisahaulisha katika dunia? Wadogo, viumbe dhaifu mno ni binadamu. Khulikal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni dhaifu sana sana, lakini amejifanya yeye ni jabari kushinda wote. Silaha zote kubwa ameumbiwa mwanadamu. Hizo nyuklia tunaosikia mataifa makubwa yanapigana, sijui Urusi, Marekani, Uturuki, wapi, yote anatafutwa mwanadamu huyu, ndo anasakamwa. Ana nini huyu mwanadamu? Kwa sababu lahu, ana kitu kimoja tu mwanadamu kinachomfanya awe na thamani sana mbele ya ujabari wake, mbele ya udhaifu wake, ana kitu kimoja kina thamani kubwa sana. Wahiya al-iman, ana kitu kinaitwa imanin billahi, ya kumwamini Allah, rasuli na mjumbe wake. Bas, hana kingine kikubwa zaidi ya hicho. Imani hii mpaka malaika wanamwambia, ya Rabbi, sisi na ukubwa wetu uliotuumba na utukufu, bado mwanadamu anatushinda kuna kitu. Yu'minuna billahi, anamwamini Allah, hajamuona, anaamini akhera, hajaiona, Anaamini kiyama, hakijasimama, hakakiona. Hii ni imani kubwa kabisa. Hii ndio inatufanya sisi tuwe na thamani, lakini tunajidhalilisha. Tuangalie zama zetu leo zinavyoharibika, tuziangalie. Tuangalie vijana wanavyoharibika leo hii. Leo zinatumika smartphone hizi, zimetengenezwa, ni mtihani mkubwa katika Uislamu. Zinatumika vibaya. Unamkuta kijana anachukua simu yake anajipiga uchi wa mnyama, mwanamke ama mwanamme, anachukua simu yake anajipiga uchi wa mnyama, alafu anajirusha eti aonekane. Maana akiwa ndani akivaa nguo zake hivi hivi anajistiri, haonekani, hapendwi, hataolewa. Nini cha kufanya? Ujitangaze, biashara itangazo ndio itokayo wanavyosema. Lakini hiyo ni biashara kwani jamani? Hapana, hii ni udhalilishaji wa hali ya juu. Tunajidhalilisha wenyewe eti tu kwa kisingizio wakati mwingine cha haki za binadamu. Mtu anafanya anavyotaka leo, anaambiwa ni haki za binadamu. Hivi wewe una haki zipi zaidi ya yule alokuumba? Allah amekuumba, amekuwekea mipaka.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.